Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho ya Mungu itulia juu ya vilindi vya maji. Na Mungu akasema, na iwe nuru. Nuru ikawa. Mungu akaona kuwa nuru ni njema. Ikawa hivyo. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Naye Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji yaliyoko juu na maji yaliyoko chini. Mungu akaliita lile anga mbingu. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Naye Mungu akasema, maji yaliyoko chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane na mkusanyiko wa maji uonekane. Pale pakavu Mungu akapaita nchi, na mkusanyiko ya maji Mungu akaita bahari. Alafu pale pakavu Mungu akasema patokee miche kwa aina zake, ikatokea miti ya matunda kwa aina zake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya tatu. Na Mungu akasema, na kuwe na mianga katikati ya anga. Mungu akafanya mianga miwili, ule mkubwa ukatawala mchana, akauita jua, na ule mdogo ukatawala usiku, akauita mwezi, pamoja na nyota pia. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji na yajawe na viumbe kwa aina zake. Mungu akawafanya nyangumi na samaki kwa aina zake. Na Mungu akaumba ndege wazuri wa kupendeza kwa aina zake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia, akasema, zaeni mkaongezeke. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae viumbe kwa aina zake. Mungu akafanya wanyama wa kufugwa na wanyama wa mwituni kwa aina zake, na kila kitambaacho juu ya nchi. Na Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke kwa mfano wake aliwaumba, akawabarikia, akawaambia wakazaane, wakaongezeke. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa hivyo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Bwana alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akaibarikia, akastarehe, akaitakasa, akaiita Sabato takatifu. Mungu akaona kwamba ni vyema. Kawa jioni, kawa asubuhi, siku ya saba. Mungu akubariki unapoona uumbaji wa Mungu na kupumzika kwa pumziko hilo zuri la Sabato takatifu. Bwana akubariki.